Hivyo tunasema ya kwamba kila kiongozi, hata kama umechaguliwa na siafu, upewe haki. Unaona? Na hakuna kichwa ni kichwa. Hata ukiona kichwa cha siafu ni kichwa, ukiona kichwa cha mbuzi ni kichwa, ukiona kichwa cha simba ni kichwa. Na wote ukichaguliwa wewe unakuwa kichwa. Wewe kama ni kichwa cha siafu, hata punda apewe hicho kichwa heshima, kwa sababu hata hao ni kichwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba na mwezi tumeshukuru. Sisi tumekuja kusema ya kwamba Mutai aachiliwe.
Pole. Pole. Hey, iko namna gani? Hey, I'm very fine. Yes. Nimekuja,
Bwone
unajua huyu
Lakini aseme kele ongebwa.
tulikuwa naye bunge ya pili.
Wech.
And I think MCAs hao wengine wote watakuja.
Ngochengchigei chepyosa kila.
Because we have to show solidarity na mwenzetu. Na tunamuombea mema. Lakini kwenda kwa Mungu unakuwa na mambo mengi. Sasa ndio umefika kuota ya jana ya kwenda kwa Mungu. Hivyo usijali.
Unajua amekujenga sana.
Sasa ukisikia basi, umesikia?
Muachane tu kunijenga. Wacha nijenge mwenyewe.
Basi.
Sasa wameniboost.
Wewe usijali. Ulisikia watu wakisema njia ya kwenda kwa baba ni nyembamba, njia ya kwenda kwa shetani ni pana. Sasa wewe ndio umefika njia ya kwenda kwa baba. Asante, asante. Kuja.
Lakini kotomo chi kiy nemwoe bichu.
Hizo hapo. Hata yeye anakuja hapa. Hata ukitaka tukuweke kwa budget. Tukuweke hapo kwa boti ya budget. Tuseme saidia huyu mtoto ya kuruso.
Na si ni ukweli. Umesikia hana pesa, so
Bana tutachangia yeye.
Tutaweka tu.
Unajua sasa kile mlifanya mlichukua mtu public mkalete mahali private. Sasa kile mtafanya ni kuondoa mtu public kwa private.
Leta kwa private.
Sasa hiyo ndio mtafanya. Sasa
Yote itasema.
Hiyo sasa sasa tutoke Eh.
mkifanya hivyo hakutakuwa na shida na mtu. Bana, waambie sasa tuko wetu.
Unajua huyu rafiki yangu hahitaji speaker. Huwa hahitaji speaker.
Sasa ndiposa sasa tumekuambia sisi, sasa sikiza, sisi ndio tunakupatia pesa ya nguo, ndio tunakupatia pesa ya Filipi, ndio tunakupatia pesa ya kufungua, na tunakulipa kufunga na kufungua.
Sisi hatuna shida.
Kwa hivyo sasa wewe nyamaza,
Hakuna kitu.
wewe nyamaza, provided tu utalipwa mwisho wa mwezi, si unafanya hivyo? Sasa wewe toka, funga hapo.
Majority yako hapa.
Funga tu wewe. Wewe jifanye utuoni. Jifanye utuoni, utaweka chini. Sijali.
Hakuna kitu, naona machupa iko hapa, iko hapa.
Unajua for the first, hii chai ni ya serikali ama ni yetu?
Haina shida, wewe kunywa chai.
Sasa tunasaidia serikali kulisha watu yake.
We, jameni, wanasema tupunguze tu kidogo tu hapa, alafu hao wengine waingie ndani.
Acha wapi?
Hapa tu kando.
Ita.
Hapa tu kando, hapa kando. Kando tu wazee. Ndio hawa viongozi wengine waingie.
Shika karanga.
We mzee, wewe. Wewe komie bichu, maana kilipoteza. Eh? Mongolo we. Kidogo tu.
Wakati wa mashamba. Hiyo ime
Mama ndai sana.
Umetewa MCAs.
Ngo chuto mi alak che
Acha MCAs nipewe nafasi.
Kidogo tu, chuto.
Umetewa MCAs tu.
Wacha waingie kwanza.
Viongozi wako standard hapa, waingie.
Waingie tu.
Kwanza.
Kekase kile kamwa in kot somok kile bakeker in biik kele kama bakeker weri korok sikebendi kibakekere goons anan kinyokekere weri.
Nini?
Ole ngochuto. Makoek sawa.
Halo?
Ngochuto hao wanatoka hao waingie. Majority.
Ah, uko wapi?
Bas.
Eh. Wapi? Sema. Osio.
Ukweli umefanya yako.
Nani ndio borithi? Eh, borithi.
Kazi yao ni kutupea bias
Eh.
Ah, kongoi kabisa.
Eh. Next week. Aona next week.
Ndio.
Watu hapa kaa
Usikuwe na wasiwasi unatoka.
Ile kararan emoni mayo. Kot kee chaik
Sherehe na sherehe.
Ak mattress.
Sawa sawa. Kakia nyuma ya borithi kuu. Eh, anabaya
Akere any kachakitun biik ole kakoker oratinwek.
Sawa sawa sawa.
Kaker simu.
Eh? Haya watoto. Ah, yama.
Okay, poa.
Utawati.
Kwani urue owendi ano?
Sawa.
That majority.
Ndio
Asante.
Bas, bas.
Umekuja kuona mkubwa.
Nashukuru bwana.
Sana. Chonjo bana. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa.
Yes.
Sisi ndio Mutai.
Sisi ndio Mutai.
Sisi ndio Mutai.
Tumekuwa na wewe. Budget.
Namsalimia mweshi.
Sisi ndio Mutai.
Ah?
Sisi ndio Mutai. Sisi ndio Mutai. Mtu yetu.
Sisi ndio Mutai sasa.
Tunakumbuka.
Sisi ndio yeye.
Sasa sisi ndio Mutai.
It is an individual issue.
Exactly.
So this one is just an individual. It is not a community. Yes. Hii ndio picha sasa tunataka.
Na mheshimiwa, watu wa nje.
Wacha sasa katamu.
Mheshimiwa, watu wa nje kukuja hapa na kututusi, hiyo tumekataa.
My wakili.
Watu wa nje kukuja hapa na kututusi, sisi tumekataa. Wacha watu wafanye kazi kwao.
By the Kila mtu
Kila mtu ako na kwao. Sisi kama wakazi wa Nakuru, tunajua matatizo yetu, tunajua challenges yetu inakaa namna gani, na tuko na plan.
Hata solution.
Exactly.
Hatuhitaji any advice. Advice hapana.
Outside interference.
And if this is the cost, it is worth.
Yeah, it's worth.
So we are behind you. Na tumelipa hizi gharama, tunazielewa. This is nothing new.
Wewe, Mheshimiwa, mimi nimekuja sababu tulikuwa na wewe second assembly na tukakuombea na ukapata hiyo kiti.
Ni kweli. Kwanza wewe ulikuwa number one.
Kukuombea.
Sasa fanya hivi.
Omba
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja nimalize vile nilikuwa nasema.
Wachana na chai. Kwanza tuombee.
Nilikuwa nasema hivi mheshimiwa, mimi nakufuataga kwa mitandao, nakufuataga hivi.
Yes.
Sababu tunataka kuona MCA akienda juu anaweza fanyia watu aje na kufuataga hivi na naona ya maendeleo umefanyia watu. Hata siambiwi na mtu, I can see na nimevisit huko kwako ground na nimeona ile kazi unafanyia watu. That's why I'm here. Because you are man of the people and you represent the people and you are working for them. Na ni two term.
Thank you.
Sasa wacha ambie Mungu hivyo amesema.
Alikuja kwangu 2020 tukianza tukifanya Thanksgiving na kuna assignment ulinipea ni deal nayo, nakwambia nimeenda hatua moja mbili pale pale tumeshika. Haya.
Ambia Mungu. Hivyo umesema.
Kabla uombe majority yako jambo. Majority atufungie kwa maombi.
Kwa niaba ya
MCAs.
MCAs na MCAs wa County Assembly, tunataka tuseme pole sana. This is not where you should be. You should be in the ground working for the people. And because of the situation that has happened, you are here because of that very reason that you are defending your people and we are here with you. Kwa sababu hakuna makosa ulifanya. Ulikuwa unaenda kupokea wageni na kupokea pesa, lakini sasa mtu akikuja atoe matusi, hiyo tunakataa kama Nakuru County Assembly, na tuko pamoja.
Asante sana. Thank you.
Yes.
Tuseme kiongozi, pole sana. What has happened. Na pia MCA itakuwa matumbo nyingi sana. Hapo ndio pamoja. Tunasema mmoja wa Nakuru akiguswa, tunaweka makabila kando, tunasema hata vyama viweke kando, stand with one for all. Manake leo ni wewe umeanziwa, na kama mbunge anawekwa hapa na sisi tukianza tutawekwa wapi? I think tumesema kwamba tupea wa support na tuseme in the process of budgeting county assembly kutoka hapa ni mgeni, tuseme you have all our support, na siku unatoka tuchape msafara tuende kule nyumbani na tuingie kama the kings we are. Ni kweli? Thank you.
Wacha niseme kitu kwa sababu kwanza nilisema ya kwamba Mutai tulikuwa naye bunge hiyo nyingine. Unakumbuka nilikuwa majority kabla sijakujwa, lakini sasa nimekujuka niko tena mimi ni secretary general wa MCAs. Hata nilikuwa nimeambia mwenzenu akiguswa mumeguswa, because kesho ni wewe, unaona. So ile kitu tunasema tu mweshi ni kwamba wacheni sote tushirikiane. Hii Nakuru ni yetu, na Nakuru ukiwezi pewa kitu kwa nguvu. Ukisema hii chai hutaki, mbona upewe kama ng'ombe? Unaona, na wewe ni mtu si ng'ombe. So what we are saying is that Nakuru is ours. If somebody anakuwa if tumekuwa tukipiga hii kelele kuhusu goons, tumekuwa tumepiga kelele kila pahali. Sasa goons inaenda kanisani, goons inaenda kila pahali. Sasa goon imepiga mbunge, goon imepiga MCA. Sasa nani amebaki? Sasa goon itaenda hospitali kupiga wagonjwa. So what we are saying is that hii mambo tunataka tuache ili tuende mbele. Mwesh, wewe unajua wewe ni role model wetu. Mimi nataka senator, Mungu akipenda tuje hapo. Yule mwingine anataka hiyo nyingine, hiyo mambo iwe. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako. Sisi hata kwa maombi, sisi tunaombaga jela inafunguka. Sisi tunaombaga wale watu wanaongeaga wanafungwa kinywa. Na kwa hivyo sisi hata leo tutaomba tukiongozwa na Muheshi hapa, na hata wao wakienda wataona haki. Hao watu wote si wajinga. Hawezi kuja hapa kwa mtu kuja kuona mtu mbaya. Wamekuja kwa sababu mbunge ni mzuri. Kwa hivyo wacha watu waangalie ni nini baya na wao, si baya na mbunge. Na kwa hivyo kama kuna statement, wacha kila mtu aandike statement. Kusiwe ni mtu mmoja, kila mtu aandike nini? Statement. Kama ni kupelekwa kotini, kila mtu apelekwe
kotini. Now, we were not able to come a big number because of the budget process. We are so much into it. So saa hii tumechomoka tu, lakini tunarudi tu bunge twende tufanye kazi. So pengine wakipata nafasi lini, tunataka utoke leo. Tuseme utakaa hapa hivi leo. Sasa haya.
So nami nasema asante. Asante kwa kuja kwenu. Hiyo ndio inanipea nguvu. Pia na MCA wangu ambaye anafanya kazi pale. Mimi I was targeted anybody who is actually close to me. And generally we came to realize baadaye kwamba it was something that had been planned for so. If you could actually see the level of coordination, it is not something that was just spontaneous. It was something that had been planned, and as per the look of things also, you could see even the security apparatus that could have actually provided security for us had also been compromised because they were just there watching. And tunashukuru Mungu because we are still alive. That was not actually something that was good. Tunashukuru Mungu. Asante kwa kuja. This is the true face of Nakuru County, and we need a peaceful county. We really pray that we have come all along and we have built the peace that we are now enjoying. We don't want anyone who can mwenye anaweza tupiganisha. I really say asante kwa kuja. This thing is not just about jamii ama ile ingine. My constituency where I come from, it is a cosmopolitan constituency. Na huko tumeishi kwa amani kwa hiyo muda yote, na tuko na intention ya kuishi tena kwa amani kwa ile maisha yote yenye tuko nayo kwa hii dunia. Hiyo tu peke yake. Anyone who is against that automatically will be our enemy. So asanteni sana kwa kuja.
Si niliona wakati mmoja ulikuwa umepatia watu chai. Kwani hii chai iliharibikaga ama ni nini? Lakini ulipatia mtu maziwa wakati ilifika kwa tumbo ikakuwa maziwa mala. Because nilikuwa nimeona huko na nikaona ati mumeshikana.
Iliganda. Iliganda.
Hiyo maziwa iliganda.
Haya. Let's have a prayer.
Sawa. Rose, tuombee ili tuende bunge.
Tuombe na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako adhuhuri hii ya leo. Asante Bwana mwenye enzi, wewe uliye katika kiti chako cha enzi ukaweza kufanya haki Bwana, maana
Sisi ndio Mutai.
sisi ndio Mutai, sisi ndio
Sisi ndio Mutai. Sisi ndio Mutai. Mara ya mwisho, sisi ndio
One time Susan Kihika. One time.
na Mutai ni
One time Susan.
Mutai.
Wacha kwanza nikimbie.
Haya, asante. Mimi ni Mheshimiwa William Mutai, the Majority Leader, County Assembly ya Nakuru. Tumekuja hapa na wenzangu waheshimiwa kuja kumwona ndugu wetu Bwana Mutai. Tumekuja kusimama na yeye wakati huu kwa sababu ni wakati mgumu sana. Mutai tunamjua kama mbunge wetu ambaye anafanya bidii kwa kazi yake, na alikuwa anaenda kufanya kazi ya empowerment pamoja na viongozi wengine, na tunataka tukashifu yote ambayo yaliendelea. Sisi tunataka tudumishe amani, na tunajua ya kwamba Mutai alikuwa anaenda akiwa mtu ambaye anadumisha amani. Ikawa tu goons ambao walikuwa wamekuwa set wakamfanyia hujuma, na nataka niseme ya kwamba hatutakubali mambo kama hayo. Mwisho ni kwamba sisi kama viongozi wa Nakuru tunataka tukaribishe wageni wote wakuja ambao wanakuja kutuletea msaada, ila hali kitu ambayo tunakataa kabisa ni wakati mtu anakuja anatukana viongozi wetu na watu wetu. Ukitukana kiongozi ni kama umetukana watu wake ambao walimchagua. So tunasema tunakataa, hatutaki na hatutakubali hata siku moja. Asanteni sana, karibu. Deputy Majority.
Naitwa Rose Gathoni Njoroge, MCA Gilgil Ward, Deputy Majority Leader katika Nakuru County Assembly. Nimekuja hapa siku ya leo kuweza kumtembelea ndugu yangu Honorable Mutai ambao ni mbunge wa Kuresoi North. Mheshimiwa Mutai nilimjua tukiwa na yeye Second Assembly Kwa maana nilikuwa nominated akiwa MCA wa Sirikwa. Nimekuja hapa kumtazama sababu Biblia inaniagiza ya kwamba nilikuwa korokoroni na hukuja kuniona. So nimekuja siku ya leo kutimiza neno la Mungu ambalo linatuagiza tunatembelea mpaka hadi wale wako korokoroni. Tumeomba na mheshimiwa na tunamuombea ushindi ili hii kesi iweze kurudi nyuma, maana anagojewa nyumbani na bibi na watoto, anagojewa nyumbani na waliomchagua ili aendeleze maendeleo. Bwana Mutai siku ya leo, kulingana na vile anafanya kazi, nimekuwa nikimfuata sana. Nimeona ni kijana shujaa, ni kijana shupavu ambaye anafanyia wana Kuresoi North kazi. Anafanya kazi kwa bidii sana na ni mtu ambaye ningependa kumuiga. Mimi kama incoming women rep Nakuru County kupitia tikiti ya UDA, ningependa kumpongeza kwa sababu ya kusimama na ujasiri na kuweza kutetea watu wake. Kwa hivyo ningeomba watu wa Kuresoi North msimame na mbunge wenu, na hakika majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukifika 2027 mumrudishe mara na mara na mara. Ni kijana ambaye anatetea watu wake, community yake, na mimi nampea hongera na namwambia asibanduke, asimame wima. Tuko nyuma yake na maombi na tuko na nyuma yake kumwombea arudi mara ya pili. Asanteni.
Si ongee kwanza. Okay, mimi kwa majina naitwa Karanja wa Mariamu, MCA wa Naivasha East, na pia mimi ni Secretary General wa MCAs wote Kenya. Sisi tumekuja hapa leo MCAs, umeona vile tumekuja kwa sababu Mutai na MCA wa Sirikwa wote ni ndugu. Mkumbuke ya kwamba Mutai alikuwa katika bunge ya pili, nilikuwa majority yake. Kwa hivyo wakati amepatikana na jaga, lazima tuje tufanye nini? Tumzee na tujue ni kwa nini Mutai anashikwa. MCA wetu alitandikwa, amepigwa, alipigwa. Kwa hivyo mimi kama Secretary General nakuja kuuliza yule mtu anapigwa, mbona ni anawekwa ndani? Unaona? Sasa hiyo ndio inatusumbua. Na tunasema hivi sisi kwa sababu tuko hapa, hii haina kabila, hii haina nini. Haki ni nini? Ni haki. Na tunataka haki itendeke kwa kila mtu. Hata kama wewe ulikuwa mchimba makaa, mchoma makaa, kama ulikuwa mtoto ya Sikomada kama mimi, lazima haki itendeke kwa kila mtu. Hii Kenya isichukuliwe ati kwa sababu watu wengine ni matajiri ati wadhulumu wale ambao wanaona kama ni maskini. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na ndiposa tunasema ya kwamba Mutai yeye anatakikana kuwa anahudumia watu. Hao watu wote hawana vichwa baya kuja hapa. Wao wamekuja hapa kwa sababu wanajua mheshimiwa ni nini. Na hii mambo mnasikia inaitwa sijui empowerment. Mna empower watu, hii watu mna empower. Unasema una empower watu, watoto wamefukuzwa shule. Unasema una empower watu, wakati huo hawana chakula. Sisi tunataka maendeleo. Mutai yeye anajenga barabara. Unaona? Mutai yeye analipa basari. Unaona? Kuna empower gani imezidi hiyo? Mnataka watu wanataka empower gani? Kwa hivyo tunasema ya kwamba kila kiongozi hata kama umechaguliwa na siafu upewe haki. Unaona? Na hakuna kichwa ni kichwa. Hata ukiona kichwa cha siafu ni kichwa. Ukiona kichwa cha mbuzi ni kichwa. Ukiona kichwa cha simba ni kichwa. Na wote ukichaguliwa wewe unakuwa wewe kama ni kichwa cha siafu, hata punda apee hicho kichwa heshima, kwa sababu hata hao ni kichwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba na mwezi tumeshukuru. Sisi tumekuja kusema ya kwamba Mutai aachiliwe. Mutai afanye nini? Na Nakuru yetu hatutaki matourist. Sisi tumesema tunajiweza. Nakuru tunajua, na sisi hatutapangwa na mtu. Sisi tutajipanga. Kwa hivyo Mutai na MCA wetu waachiliwe. Asante sana.
Kwa sawa. Asanteni watu wa press. Kwa majina naitwa wakili Asab Cheruiyot. Tumeshukuru waheshimiwa wamefika hapa ili kusimama na mheshimiwa. Sisi tumekuwa hapa tangia jana wakati mheshimiwa alishikwa, na tunangojea kuproceed to court right now at 2 p.m.
Ili aweze kujibu ama aweze kuchukua plea. Tunaenda pale na tunajua atapewa right yake ya kupewa cash bail, na by saa 10 tunajua mheshimiwa atakuwa ametoka. Basi tunawahakikishia kwamba sisi tunasimama na tunataka sheria ichukue mkondo wake. Wale vijana ambao walishikwa 12 juzi wamewachiliwa wote kwa dhamana ya 20,000 cash bail each, na hata mheshimiwa tunajua by today atakuwa ameachiliwa. Asanteni sana members of the public, tuko sawa na sheria inachukua mkondo wake. Asanteni.